Huyo mtoto amefanana na mimi. Ina maana hiyo ni damu yangu,
Lakini mi bado hainiingia akilini. Mimi sitaki kuamini kama mtoto ni wako. Hapana.
na ndio maana nimejaribu kukuambia leo, ila naomba iwe siri,
Funzo.
asije akasikia kaka. Tulia, usiwe na pressure. Hii ni siri ya watu wawili, yaani baina yako na yangu. Nadhani ushanielewa. Kweli.
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya.
Inakuwaje? Mbona meneja wenu apokee simu zangu?
Da, kwa kiukweli hata sisi wenyewe tunashangaa, maana tuko hapa tangu saa 3. Maana jana mara mwisho anaondoka akatuahidi kwamba kesho saa 4 tukutane hapa twende kwenye kazi. Na tunajaribu kumpigia simu hadi dakika hii simu yake inaita ipokelewe. Tukajua labda utakuwa umefanya naye mawasiliano utakuja naye.
Ah, basi poa, tusipoteze muda. Twendeni bwana, nimepaki hapo. Tuondoke.
Twenda kushuti wapi? Tujie 400,000 yetu kama tulivyokubaliana jana ili tukashuti video yako.
Nyie mbona kama mpo serious? Nilimpa hela jana. Jana tumekubaliana, sawa? Tumekubaliana 150,000. Na hiyo hela nimempa keshi. Sawa, mimi habari za 400,000 sielewi. Sawa? Sielewi. Hivi haiji akilini yule si meneja yenu au?
Sikiliza bro, kwa ufupi ngombe kitu kimoja. Umeona yule jamaa bwana? Umeneja tumemgea jana ile ile, na yule jana ndo siku ya kwanza kuja hapa mazoezini kwetu. Kwa ufupi tunafahamiana naye tu kwa kumuona mtaani. Jana amekuja ana dili lake la kazi la kushuti video katuletea. Sawa, na alisema ukija hapa yeye tumtambulishe kama meneja. Kweli sisi tukamtambulisha kama meneja kwa sababu ya kazi.
Karibu.
Ah, habari za kushinda.
Safi, sijui za huko ulipotoka.
Njema. Mbona kama haupo sawa?
Amna, mimi mbona nipo sawa.
Kweli?
Nipo sawa ila tu nimechoka. Unajua tena kazi, afu kuna mtoto, kuna muda analia, unamwacha mtoto, unaacha kazi, unamshika mtoto, kuna muda unaacha mtoto unashika kazi, basi hivyo tu.
Nakufahamu. Mpaka nakuuliza naona fika una tofauti.
Wasiwasi wako tu, hamna tatizo. Nipo sawa.
Okay. Sawa. Basi mimi niko ndani.
Aya, na mimi nakuja.
Kwa hivyo vitu vingine hivyo hapana kwa kiukweli.
Tuelewe kabisa.
Yule jamaa yule itakuwa kakuingiza mjini. We sikiliza, we mtafute. Ukimpata eza uje muje hapa na hela yetu 400,000. Tofauti na hapo mwambie yeye atokee akadansi yeye sasa kwenye hiyo video yako.
Ah, okay. Kwa mimi nimetapeliwa eti.
Kwa ufupi itakuwa ni hivyo.
Kwa wanangu, mimi hela yangu haipotei hivyo. Sawa? Baridi.
Jumani nilikwambia Jumani yule mtu wako. Na kutaka kunielewa. Alikuwa mjanja mjanja sana. Mimi nilimuona toka alipoingia tu nikamjua yule mpigaji.
Eh bana.
Ona katapeli 150,000.
Sikilizeni, Nino. Umeona yule jamaa? Kuanzia leo umeona katika ile eneo letu hili. Asitokee, yani aishie kule nje kwa sababu yule tunapoelekea atatuletea majanga unajua.
Sasa hivi wewe mwisho kupokea watu kama wale unakuja bora tumekisi wenyewe, tusimame sisi wenyewe, tujitetee sisi wenyewe, tuondoe kama sisi kama sisi.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia ndugu yangu, mimi shida yangu ni hiyo 400,000. Nikiipata 400,000 hapa mkononi sasa hivi, masuala yangu ya chuo yote yatakamilika na nitamaliza chuo salama, kwa sababu ni pesa kidogo tu nimepungukiwa ili nikalipie mtihani wa mwisho ili nimalize chuo. Na kama unavyojua dada yangu anakukubali sana, na wakati naenda kumlipia ada chuo aliniambia kabisa, kaka, mimi naenda kusoma lakini nikirudi naolewa na MC. Na nimepinga sana ili swala, lakini mwisho wa siku nimeona halina tija. Nikamwambia sawa, mimi nakupa baraka zote utapomaliza masomo yako ukaolewe na huyo MC, lakini cha msingi ni umalize kwanza elimu yako. Na mimi naamini kwenye elimu ndo kuna kila kitu. Atapomaliza elimu yake, akipata kazi yake nzuri, hata utapomuoa mtakuwa mnasaidiana katika kujenga familia yenu. Atapata mshahara na wewe utaungaunga maisha, mtatoboa katika maisha yenu. Kwa hiyo tukiachana na hayo yote, mi shida yangu ndugu yangu ni hiyo 400,000. Kama unaweza hata kuniazima tu, uniazime mimi nikimaliza masomo yangu nairudisha.
Shemeji, usinipelembe. Yaani nakwambia kabisa usinipelembe. Kwa kuwa una shida leo ndio umetia miguu yako kwangu, si ndio?
Afadhali bwana, mimi mipalasa tu muda wote. Donda limepona hapa. Afadhali. Haki.
Wapi bro?
Unakujaje nyumba ya mtu pasipo kugonga hodi? Au unalinga kwa sababu kwenu? Unalinga kwa sababu nyumba marehemu baba yako? Inakuwaje kuwaje wewe zungu? Unapita tu kwenye geti ngwe. Inakuwaje bro? Yaani unachukulia simple, si ndio? Haya, una shida gani?
Kwa hiyo kuhusu, mimi hapa nimeagizwa hela yako na bi mkubwa.
Nilijua kama atakutuma. Nilijua. Tena afadhali alipokutuma wewe, maana yake angekuja ningempiga na 10,000 usoni kwa matusi kwa sababu leo nina hela. Mimi leo nina hela. Ushaelewa vizuri? Lakini kitu kingine mdogo wangu nataka nikuelekeze. Usinikunjie sura. Usinikunjie sura. Mimi nakuzaa wewe kuna troti. Bwana mdogo tu, usikudanganye rangi yako kwa sababu wewe ndo mtu wa mademu, utapata mademu kwa rangi yako. Hapana. Kumchamba mtoto na hata sio vizuri. Unamchamba mtoto kama mtu mzima. Lakini mtu mzima ukadumaa tu huyo. Ukimwangalia sura yake unaona sura kabisa ya utu uzima, rangi tunambeba kama mtoto. Lakini kibabu hiki. We! Sikia.
Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi pesa ya kukupa sina. Alafu kwanza wewe si una mjomba wako wewe? Mjomba wako ndo bosi wangu mimi. Yaani michongo ananipa mjomba wako wewe. Sasa mwanangu, kwa nini usimfuate mjomba wako? Alafu isitoshe, nyinyi sio watoto wa chuo, nyinyi mnaamini kwamba education is the key of life, si ndio? Alafu unataka kuja kuingia maisha mtaani, yani chakalamu kicha wangu, wewe utafeli umboi. Mimi nakwambia utafeli kicha wangu kwa sababu gani? Nyinyi mnaamini kwamba maisha yenu nyinyi kitabu tu mwanangu. Alafu usichukulie poa maisha mtaani. Msomi yoyote aliyefaulu shule mtaani alifeli mwanangu. Hilo amini nachokwambia kicha wangu.
Ndugu yangu, shemeji yangu MC, nikwambie tu kitu kimoja kuhusu mjomba wangu ile. Najua kabisa mjomba wangu nafanya naye kazi, lakini mjomba wangu kwanza mi hanikubali kabisa kabisa. Yaani ni mtu ambaye kwenye familia hajawahi kunikubali hata siku moja, na ashawahi kunishirikisha kwenye hiyo michongo nikamkatalia sana. Kwa hiyo mi hata sasa hivi nikisema nirudi tena kwenye ile michongo yake aliyokuwa ananiomba nishiriki naye, yaani kwanza naona aibu. Lakini pia kingine, unaposema kwamba tunasema education is a key of life. Yeah, mi naamini education is a key of life kwa sababu hata mjomba wangu yule ambaye ni bosi wako wewe amesoma sana yule.
Lakini sio mbaya. Nakupa hela ukampe mama yako. Mwambie kabisa katoa hela ya miezi 4. Najua anadai hela ya miezi 8.
Yeah.
Lakini hiyo miezi mingine 4 mtajaribu kujiongeza wenyewe huko. Shika.
Ya mabati bro, yani leo ungeakanyaga.
Kivipi yani?
Ungeakanyaga.
Yaani mimi ninakanyaga kwako? Dogo unanikosea heshima. Mimi nimepanga hapa kipindi hiko wewe ulikuwa kiteketele ngwale. Mimi ndo nakushikashika wewe kipindi hiko ulikuwa unajisaidia saidia ovyo tu. Nilikuwa nakubembeleza namna. Mimi nimepanga muda mrefu hapa. Mara muda wageni mara umejisaidia na nini, mimi ndo nakunawisha na nini? Leo unakuja kuniambia eti ningekanyaga mimi? Wewe ningekanyaga kwako wewe? Acha uni wa kijinga wewe mwenyewe msela kitambo mboi. Umeelewa eh? Haya, nenda na hiyo hela mjinga mimi. Nenda.
Baridi hapo mwenyewe mimi nitaenda kumwelekeza bi mkubwa ile. Tasomana hapo.
Kusomana nini? Ongea Kiswahili fasaha mjinga wewe. Bange zinakupoteza hizo. Unavuta bange kipumbavu eti tutasomana. Utasomana na mimi wewe? Mimi kitabu. Labda nikusome wewe nikufunue alafu nikusome mjinga wewe. Cheupe dawa wewe. Tena huyu angekuwa demu huyu. Ningeungana na mama mwenye nyumba ngamwambia nataka nimuoe yule bwana, nimempenda rangi nyeupe, mimi ndo ugonjwa wangu rangi nyeupe. Angesema tu wewe sawa muoe tu bwana, mbona ana shida yule. Siku naambia njoo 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 chukua huku kodi yako, njoo chukua huku kodi yako. Namuingiza ndani na mbaka kama mama Masudi. Tamuogopea una 200,000 hapa. Lakini bwana mume mwenzangu.
Yaani usimuone vile amesoma sana.
Hata mamangu aliniambia nisome niwe kama mjomba wangu, lakini baada ya kukua na kujua michongo ya mjomba wangu nikasema mimi sitaki nisome niwe kama mjomba wangu, mimi nisome kivyangu vyangu. Kwa hiyo mimi naamini education itabaki kuwa ni key of life. Elimu ni ufunguo wa maisha siku zote. Naamini tu katika hilo MC ndugu yangu. Na hata wewe ukipata nafasi ya kwenda kusoma sasa hivi, wewe kasome tu, kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha ndugu yangu. Elimu haikutupi wala haikuachi. Lakini tuachane na hizo zote MC. Mi bana shida yangu ni hiyo. Kuhusu swala la mjomba wangu mimi naomba uliweke pembeni. Mjomba wangu mimi nilimuona na najua kabisa hawezi kunisaidia. MC, wewe ni kijana mwenzangu, naomba unisaidie.
Alafu na usichokijua mjomba wako si ana elimu huyo? Lakini mbona katutafuta sisi, watafuta kwa ugumu, watafuta kwa jasho. Mwanangu nisikize nikwambie, sisi mwanangu tunabadilisha machungwa na kwa matamu. Yaani hao ndio maisha yetu sisi. Yaani mimi binafsi siamini elimu kwenye maisha yangu hata siku moja. Yaani naamini jasho langu na nguvu yangu tunanigea ugali. Sasa nisikize nikwambie, hakuna pesa inayotoka kirahisi. Mwanangu wewe mwanaume,
Oa, sema nini bro? Wewe na demu wako mtanipa hela yangu yani. Oa, msimchukulie mimi mtoto wa kijijini yani, unajua ile? Yani ile msilete zile za shamba yani. Alafu mtoto wa mjini vile vile mnigee hela yangu.
Ah, kwa mdogo wangu umekuja kupima au sio?
Mimi napima afu bado poa, afu wewe nisumbue yani oa. Oa bro, bora hata unune nigee hela yangu, nuna, nigee hela yangu bro. Wewe na demu wako huyo.
Kwa mdogo wangu umekuja kupima.
Baridi unatakaje eh? Alafu nisumbue chochote afu unajua sijui hiyo miguu kwa kwale tu.
Ah, kwa hiyo unapima au sio?
Bado poa. Unajua?
Unapima au sio? Unapima na kuuliza unapima.
Oh, no. Oh.
Unapima mdogo wangu unapima. Unapima, unapima.
Baridi. Oa, sikia bro, sikia nini?
Unapima na kuuliza.
Oa, sikia nini? Oa, oa. Oa, usimchukulie poa kabisa, unajua? Oa.
Unapima?
Unijui vizuri bro.
Kaza moyo. Yaani kaza moyo mwanangu. Kuna utafutaji upo. Nikupe michongo na sio hela, unasemaje?
Ndugu yangu MC, mimi bana kusema ukweli sijaja kwako ni kuombe mchongo. Yani shida yangu mimi ilikuwa ni hiyo 400,000 ili niweze kumalizia chuo nikafanye mtihani wangu wa mwisho ili na mimi niingie mtaani nitafute michongo yangu. Lakini michongo yako wewe mnaezana na mjomba wangu. Kwa hiyo bana shida yangu 400,000 tu ndugu yangu, tafadhali nisaidie hiyo 400,000.
Yaani nikuazime kwamba unachukulia chicken mayai, yani nikuazime. Unajua changamoto tunazopitia mimi mwanao mpaka unaona mimi na wewe niko na hapa ni tumesimama mimi na wewe hapa. Unajua napitia mangapi kicha wako magumu? Mwanangu usichukulie poa. Yaani nakwambia usichukulie poa. Pesa zipo na pesa zipo mifukoni mwa watu. Kama kweli una roho ambayo imetoboka kama ya kwangu mimi, roho ya chuma mwanangu. Usiishi na roho za nyama mwanangu, ishi na roho ya chuma kama mimi. Na roho mbaya sana nikiwa katika mazingira yangu ya utafutaji. Nataka nikupe mchongo. Otherwise hapo sina tena msaada zaidi ya huo.
Sasa dada, upuuzi anaofanya mtoto wako wewe ndio inakusababishia hata hapa pasiendelee. Sijui unanielewa vizuri. Nimempa hela Zungu. Nimempa hela alete simenti hapa, mfanye ujenzi. Angalia hii nyumba dada. Matokeo yake anakuja nyumbani ananiambia pesa amezulumiwa. Umri wa Zungu wa kudhulumiwa pesa dada? Hebu niambie hata wewe. Umri wa Zungu wa kudhulumiwa pesa? Yaani hajaacha ile tabia yake ya udhulumaji, hajaacha tabia yake ya wizi. Na hii yote kwa sababu yako dada, yaani ni kumchekea malezi ambayo hata wewe mwenyewe ukulelewa hivi, hatukulelewa hivi.
Kaka, mwanangu sasa hivi Zungu wizi kaacha.
Haki ya Mungu kaka, nakwambia uzungu kaacha wizi, mimi mwenyewe shahidi namuona. Labda saa nyingine umsikilize mtoto atakuwa kaibiwa kweli kaka.
Yani dada, yani inafikia hatua sasa hata macho yako hayaoni mbele. Yaani unampenda yule mtoto kiasi cha kwamba hata akifanya matukio huko wewe unaona ni sawa tu. Zungu kaacha wizi. Hii hela ya simenti niliyompa amezulumiwaje? Mtu anazulumiwa 150,000. Yote mtu anazulumiwa kweli? Yeye mwenyewe mwizi.
Unasemaje?
Kwa hiyo mwanangu, huo mshindo mmoja napata hiyo 400,000 na sirudishi. Nikiipata sidaiwi tena.
Mwanangu ni uhakika. Simona nimevaa madini kibao, yaani nakwambia ni uhakika. Sio 400,000 tu. Yaani unapiga mara tatu. Hebu ifanye hiyo mara tatu. Nafikiri ni mwanachuo. Si mnaamini elimu nyinyi kwenu bora. Ifanye mara tatu. Yaani ni uhakika.
1,200,000.
1,200,000 eh? Nafikiri jibu umelipata.
Kwa hiyo sasa nafanyaje sasa ili tukapige hiyo mshindo?
Hayo ndo maneno, afu nimeipenda hiyo. Yaani napenda roho za kiume kama hizo. Mimi nitakutafuta siku hizi hizi mbili mwanangu tukapige mshindo. Achana 400,000 wewe na kiembe mbuzi 400,000 hiyo. Hiyo ni kiembe mbuzi. Mimi nataka nikupeleke kwenye michongo, upige michongo kweli kweli mwanangu, watu wakusahau. Sio shemeji yangu Mozo na kwa hivyo askari wangu. Mimi shemeji yako kweli mimi mjini Bontown ile ile. Afu naona ninapoishi. Wewe si mwanachuo ngapi mimi ninavyoishi maisha ya mtaani. Sio kusema mimi ndo mwanachuo afu wewe mtoto wa mtaani. Sasa cha kufanya michongo yetu sisi ni usiku mkali, sawa bwana. Mtoto yoyote afumbui macho ameshalala. Na ukiamsha unalala wewe askari wangu. Sasa nisikilize, nitakutafuta siku hizi hizi mbili tatu.
Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela.
Aje azulumiwe kweli? Hiyo inakuingia akilini dada? Hiyo kwa kweli mimi sijaikubaliana nayo. Na ninachokisema tu dada, kwa kweli mimi sasa hivi sijui nisemeje, lakini kwenye hii familia sasa hivi wewe ni dada yangu sawa, ni damu moja, tumezaliwa pamoja, lakini kwenye swala la misaada mimi sintahusika tena. Unaona? Unaona? Unaiona kazi hiyo? Hapo unakuta kasha iba huko tayari. Yaani hizi mbio sio za heri. Sasa kasha dhulumu hiyo pesa, lakini bado anaendelea na wizi. Sasa subiri jopo la watu litakavyoingia hapa. Na mimi sitakuwepo kwa sababu nimeshaona hili balaa limeshaingia. Sitakuwepo. Mimi nafikiri ni kuage. Sasa mzee anasema, "Oh, sasa hivi ana viela kidogo, amepata mwanamke China huko, kwa hiyo analinga na jamani, sawa tu. Yote sawa. Kwa sababu natoa misaada lakini bado sionekane kwamba natoa misaada. Baki na wewe mtoto wako Zungu.
Lakini wewe utabaki kwa mdogo wangu tu.
Ni sawa lakini sio kwenye misaada.
Kwenye swala msaada sio kweli, utanisaidia tu. Damu nzito. Ngoja niongope na umu hapa kama hujajambia na hela yako mkononi.
Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Kaa kitako nikufunze, ukishelewa nikutunze. Kaa kitako nikufunze, ukishelewa nikutunze. Binadamu gani naishi kama nyani, unakula mpaka shemeji mcheki usoni. Ni vyema tu ukajifunza.
Ha, Kajori. Na kuona upo kisimani. Mdada ambaye unaweza kumliza sherikani hata kama yuko chuo lakini bado anakulilia kimapenzi. Yaani inaonekana moja kwa moja wewe ni fundi mmoja lakini sio chimkoa. Yaani ina maana kwamba unaweza kukibidua bidua mpaka ikafikia kipindi yule bwana mkubwa akawa anabwama. Ah, siku hiyo kalia, siku hiyo unaolewa, analia kama mtoto. Nikamwambia wewe Bailamu wewe utakuja kufa na mapenzi, zingatia, tafuta hela, tafuta na elimu. Haya, nichote na mimi maji hapo.
Mnafiki mkubwa wewe. Hivi kilichokutoa hapa ukamfuata Bairam ukamwambia kwamba mimi naolewa ni kitu gani? Eh? Aona mtaka yule bwana.
Ah! Wewe nitakupuliza mimbata mwanangu. Mimi namtaka Bailamu mimi. Mimi mwanamume mwenzake namtaka vipi sasa? Sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe na mama yako ndio wambea.
Oh.
Humu ndani mbona sasa hivi nasikia harufu ya udi?
Udi?
Udi kuna muda nasikia harufu kama ya mafusho, mavumba si mavumba, yani naona hata fulani hata sielewi sasa.
Ah, hiyo ni perfume.
Perfume?
Yeah. Nimenunua kwa rafiki yangu la Dubai. Nilimwagizishia akaituma. Kwa nimeipulizia pulizia ndio maana unaona hiyo harufu bado imebaki ndani.
Sasa mbona inanuka vibaya hivyo?
Nakwenda nayo vibaya wapi bwana?
Mimi hata sijaipenda, alafu mtoto mafua bwana, mapafu mengine makali mimi siyapendi sasa hivi.
Basi nitabadilisha, usijali. Sawa.
Ah, sawa.
Kwa sababu kama msingeweka mkinda pale Mkidigi, maana yake watu wasingekuwa wanajua. Maana kuweka mkinda ule kidigi, watu wanajua kule kwamba watu haya kuna mkinda kule. Kwa hiyo sasa nyinyi ndio waambia mliopeleka taarifa sehemu kibao kwa kupitia mkinda. Shaelewa vizuri sijui hapo. Wewe mweu nini wewe? Haya, nichote na mimi maji.
Embu nipishege tekeo hilo.
Hii yule mwenyewe ajiona piskali, ajiona sister du. Mimi yule hata kama angekuja yule anakuja huko analia. Nakupenda chumvinyingi, nakupenda chumvinyingi, nikamwambia kwenda. Wewe mimi nina mademu wazuri. Mwangalie mama Sudi yule. Mwangalie yule mke wangu Mawani. Sikopeshi. Ukimwangalia yule mwingine ile Nolin. Ah. Mimi ujue kinachonibeba ni Wensam. Ni Wensam ndo unanibeba. Angalie. Sema ana shape. Ah. Ile shape ndio imenivutia hii. Na yule pale yule nitamlia timing yule nitamwatisha ndoa yake. Mama yangu nakwambia yule. Tupate 20,000 tunampeleka Small Planet au The Great. Ah, sawa.
We mwanangu, gaibuni umefata nini?
Zimbo. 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 Nikeza. Rero nikeza mwenye. Tabana yoyosi Ivan. Naomba msogere. Naronda kuongera na mwimwi. Sogerani iva.
Yeba chumvinyingi hapa. Mwenzenu nkifanya kosa na kemewa, ndo hivyo nkijichanganya napokewa, shughuli sizo lazima nagomewa, viwivu wivu kijinga naletewa. Mabebiro mwanzo ulikuwa wapi kuniacha mimi nateseka hivyo? Yani lo sailo kosa nati penzi la mwanzo changamoto. Kama upigwi wewe, simu yako washikiwe, we dada uonewi wivu we, hata urudi usiku we, o kama upigwi we, simu yako washikiwe, we dada uonewi wivu we, hata urudi usiku we. Chimbo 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 jipya nimelipata, chimbo jipya lina vaibu tena hatari. Chimbo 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 jipya nimelipata, chimbo jipya lina vaibu tena hatari. Mwenzenu kabla sijaomba minapewa, na vitu vizito minasusiwa, na vijimbo vizuri naimbiwa, feni lipo lakini minapepewa. Kumbuka TV bila ya umeme haiwaki, usiona wanadumu wanacheza na nyakati. Jifunze kwanza kuplay party, punguza vibweka vya kulala na makoti. Usiku kucha mama una chati, yani unaisia we upo kama roboti. Urafiki wa mende na kabati, majipwi majipwa kama damu na shoti. Kama upigwi we, simu yako washikiwe, we dada uonewi wivu we, hata urudi usiku we, o kama upigwi we, simu yako washikiwe, we dada uonewi wivu we, hata urudi usiku we. Alam kapanda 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 kapanda, ameteleza ameteleza, kapanda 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 kapanda, ameteleza ameteleza, ili chimbo jipya we mama jimbo, twende tena side ai aya tena mkapanda kapanda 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 kapanda, ameteleza ameteleza, ili chimbo jipya.
Itembezee Record.